Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Ijumaa ya tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2025, juma la pili la Noeli la kipindi cha mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote, sura ya pili aya 29 hadi sura ya 3 aya ya 6. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza aya 29 hadi ya 34. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Siku ile Yohane alimwona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yu aja mtu nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji." Tena Yohane akashuhudia akisema, "Nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa, tuongozwe na wazo kuu kwamba Yesu Kristo ndiye mkombozi wetu sote na mwenye haki. Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, katika somo la kwanza tunaona juu ya kuwa wenye haki, tukitenda haki, kwani yeye aliyetuumba ni mwenye haki na tunaitwa watoto wake, yaani tuenende kama impasavyo mwana wa Mungu kuenenda katika haki. Katika somo la Injili, Yohane anawaeleza wafuasi wake na kuthibitisha kuwa Yesu Kristo ni kweli mwana wa Mungu na ndiye aichukuaye dhambi ya ulimwengu wote bila kujali kabila, sura, rangi ya mtu yeyote, yaani hana ubaguzi katika kukomboa ulimwengu mzima. Tunajifunza nini basi kutoka katika masomo yetu? Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, leo Mungu anatufundisha juu ya kutenda haki na kuepa dhambi. Mtakatifu Yohane katika somo la kwanza linalotoka katika barua yake kwa watu wote anatukumbusha tuwe watu wenye kutenda haki, kwani yeye aliyetuumba ni mtakatifu na mwenye haki, yaani yeye ndiyo haki yenyewe. Sasa sisi tunaoitwa wanaye tunapaswa kuenenda katika njia hiyo. Ulimwengu haukumtambua Kristo Yesu aliye nafsi ya pili ya Mungu kwa kutenda kwake haki. Hivyo basi, tusipoenenda katika haki tutafanana na ulimwengu huo uliomkataa. Kwa kumfanya hivyo, tutakuwa tunatenda dhambi, kwani tunapaswa kumuiga na kutekeleza maagizo ya Baba kupitia kwa Yesu. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 33 hadi ya 34. Maandiko matakatifu yanasema kuwa tunapaswa kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, dhambi ni kuvunja amri ya Mungu au ya kanisa kwa makusudi au kutenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kumbe daima tujitahidi kujifungamanisha na Yesu aliyezaliwa kwetu, nasi tuwe viumbe wapya kwa kuuvua utu wa kale na kuuvaa utu mpya, kwa kuepa dhambi na kutenda haki na kuenenda daima kwa imani na tuishi kwa matumaini. Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, katika somo la Injili Mtakatifu Yohane anatuonyesha kuwa Yesu ni mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Pasaka. Kwa mateso, kifo na ufufuko wa Yesu ilionyesha ukombozi wa wadhambi wote. Wayahudi katika tamaduni zao walikuwa na utaratibu wa kutolea sadaka ya mwana kondoo kwa ajili ya toba zao asubuhi na jioni kila siku, lakini haikuweza kumpendeza Mungu kiasi cha kusamehe dhambi zao zote. Hivyo ilihitajika sadaka halisi na yenye hadhi ya juu ya kuondoa dhambi zote kikamilifu. Yesu Kristo ndiye aliyechukua jukumu hilo la kuja duniani akiuvaa ubinadamu wetu kupitia kwa Mama Bikira Maria, yaani kuzaliwa na kuja kubeba aibu zote zilizoambatana na dhambi zetu kwa lengo la kutukomboa. Yohane ndiye aliyekuwa mtangulizi wake, na ndiyo maana baada ya kumuona anadiriki na kushuhudia kuwa ndiye kweli mwana wa Mungu, ndiye kweli mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Pasaka aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 1 aya 29. Hivyo Mtakatifu Yohane anakuja kama mhubiri wa toba. Pia anatuambia tuombe msamaha kwa Yesu. Pia tunapaswa kuamini ndio tutapata raha ya mbinguni. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 15. Wapendwa, tupo bado kwenye sherehe na furaha za kumshangilia na kumkaribisha mtoto Yesu mioyoni mwetu, yaani azaliwe mioyoni mwetu zaidi, kwani yeye ndiye aliyekuja kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi. Umwiliko wa Yesu kwetu sisi wanadamu ni hatua muhimu sana kuelekea ule ukombozi uliokusudiwa na Mungu. Yesu aliye nafsi ya pili ya Mungu kutwaa mwili wa kibinadamu kutoka kwa Mama Bikira Maria ili aje katika hali yetu ya kutukomboa pasipo kutenda dhambi kama sisi. Yesu Kristo, kama tulivyoelezwa na Mtakatifu Yohane katika somo la Injili, ndiyo sadaka halisi tena ya kujitosheleza iliyoweza kutukomboa sisi. Mtume Paulo anathibitisha hilo katika barua yake kwa Waebrania sura ya 9 aya 11 hadi ya 14. Mpango huu wa Mungu unafikia kilele chake katika ufufuko na kupaa kwake mbinguni, yaani kurudi kwa Baba baada ya kumaliza kazi aliyotumwa hapa duniani, na anatuahidia Mungu Roho Mtakatifu kama msaidizi kwa ajili ya kutukumbusha yale tunayopaswa kutenda kama wana wa Mungu waliokombolewa. Swali tujiulize sote, je, kweli tunatenda haki kama itupasavyo sisi tunaokuwa wana wa Mungu? Wapendwa katika Kristo, tuzidi kujikabidhi mikononi mwa moyo mtakatifu wa Yesu uliojaa upendo, amani, majitoleo na fadhila nyingi ambazo msingi wake ni upendo. Basi kwa namna ya pekee leo siku ya Ijumaa tuombe neema kwa Yesu Kristo ili kuiga fadhila hizi zipatikanazo katika moyo wake ili kuziishi hapa duniani kwa lengo la kufikia utakatifu tulioitiwa sote. Moyo mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Peter Credo Kipawa kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga, nayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.